Mwana Hasbido ni kuna wakati ninakuwa na maswali sometimes nakuwa na kigugumizi, najiuliza ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kumteka na kumchukua Awilo mpaka kumpandisha gari lake. Mwanzoni kabisa, kwa wale ambao hawafahamu kabisa, tuliona airport. Awilo aliwasili airport, waandishi wa habari wakajitokeza kumpokea, wakapata nafasi ya kuweza kufika pale, wakapiga naye story sana tu, wakamuuliza baadhi ya maswali, na swali tamu ambalo pia walimtandika ilikuwa ni kuhusiana na ni msanii gani kutokea Tanzania unayemkubali. Bwana Awilo alifunguka na kuelezea ya moyoni yeye yale ambayo anaona like this artist gonna be the great artist, this artist is big one, this artist is going to be a rich artist. Alimtaja akaanza na DiamondPlatnumz, Simba, akasema Simba, na mara baada ya kuweza kumalizana DIAMONDPLATNUMZ akasema Ali Kiba, King Kiba. Alipomalizana na Ali Kiba akasema Harmonize. Aliwataja wote watatu, na inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo sasa Harmonize anakuwa mkubwa. Harmonize anaenda kuwa mwanamuziki pia mkubwa kwa namna moja ama nyingine in this sense. Na leo kwa mara ya kwanza haikuishia airport, nimepata nafasi ya kuweza kuona Harmonize akiwa anampakiza kwenye gari ambalo ili ni gari lililonunuliwa na Sara, na tunasema hivyo, inasemekana ni gari ambalo lilinunuliwa na Sara akamnunulia Harmonize, na ni aina ya Audi. Wale ambao wanafahamu magari vizuri zaidi kuliko HAS_BILLION, they can tell, they can speak about this. Ni moja kati ya magari mazuri sana, magari ya kifahari, lakini hili ni convertible. Nadhani Harmonize wakati anaulizwa ni kununulia gari ya aina gani, alimwambia baby, I want the car that is convertible. Nahitaji gari ambayo inajigeuza geuza hivi, ambayo ina uwezo wa kuiondoa bodi wakati wa joto sana, tukapiga na upupwe ama kipupwe, tukala kipupwe, tukapiga hewa safi, ama gari ambayo wakati mvua inanyesha inadukinga na maisha yanaendelea. Na Sara akasema because I love you, kwa sababu Harmonize nakupenda sana, mimi nitakununulia hiyo gari, na of course akainunua. Nadhani pia alimuuliza ni rangi gani ambayo unaipenda. Harmonize kwenye masuala ya rangi rangi, nadhani tunaweza kuwa tunaona anapenda rangi ya kijani, anapenda rangi ya njano. Ni moja kati ya vitu ambavyo anavipenda sana, na ukitazama nguo zake nyingi ambazo anazivaa utamwona amevaa kijani ndani, amevaa na njano ndani. Anaonekana sana ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana vitu kama hivyo. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kutazama vizuri mwana HAS_BILLION ukasema hivi hapa kuna nini hapa kwa Harmonize? Unaweza kugundua kwamba Harmonize ni sehemu ya watu ambao pia wanalipenda sana lile gari. Ndio maana pia akathubutu kupambana mpaka Awilo Longomba akaweza kuiblaze gari, akaweka baraka zake kwenye gari, akaingia kwenye gari na akawa wanaelekea kule ambapo sisi hatufahamu. By the way, kwa ambao wamekutana na story ya kwanza, kwa sababu nilisema ni lazima nikusogezee kila update ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Kama bado hujasubscribe ndio shida inapoanzia, lakini kama tayari umesha subscribe, basi kila update ambayo itakuwa inaendelea, Awilo Harmonize, Awilo Harmonize, mimi kama mkia niko pale nashika kila habari na kusogezea kila habari na hakikisha umeipokea na unafahamu everything that is be going on. So mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nakusogezea. Na moja kati ya kitu ambacho nimekiona, Awilo ikambidi akaiblaze gari ya Harmonize, na Harmonize akafurahi sana kuwa blessed na Awilo. Awilo akapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye ile gari, na mara baada ya kuweza kuingia kwenye ile gari akawa amefanya mengi ambayo sisi hatuyafahamu behind the scene, kwa sababu ambacho nakiona hapa, kuna wimbo ambao unaenda kutengenezwa, kuna mziki ambao unakuja at anytime t, kuna jambo kubwa ambalo linaenda kujitokeza. Ni baadhi ya vitu ambavyo ningetamani pia uweze kuvifahamu, ni baadhi ya mambo ambayo ningetamani uweze kuyatambua, na ni moja kati ya mambo mazito sana ambayo hatuwezi ukaja kuyapuzia mwana HAS_BILLION. Kwa hiyo moja kati ya mambo mazito ambayo binafsi naweza nikasema kwamba Harmonize ameyawin ni kuweza kuzipata baraka za mtu kama Awilo.
Kuweza kumwezesha mpaka kuingia kwenye mazingira yake, kumpandisha kwenye gari yake, kumfanya pia Awilo aweze kufahamu baadhi ya maisha ya Harmonize, tajiri wa Harmonize, kwamba Harmonize anamiliki gari ya kifahari kama hii. Harmonize ni sehemu ya wasanii wakubwa ambao wanaenda kutusua zaidi kwenye ulimwengu wa mziki, kwenye maisha yake. Harmonize ni sehemu ya watu ambao watakuja kuonekana kuwa the greatest musician than anyone maybe, lakini hii tunasema ni maybe. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanikiwa kumpa hiyo blessing, na ninapohitaji jina Awilo, basi tunafahamu kuwa na gari convertible kwake ni kitu cha kawaida, yaani sio kitu ambacho kinaweza kikakushitua sana. Awilo amekaa kwenye ulimwengu wa mziki kwa miaka mingi sana, na tunapotaja labda kwenye swala la kuwa tajiri, ana pesa mingi, yeah, Awilo uko vizuri pia. Ni mtu ambaye amiliki majumba ya kifahari sana kwao. Unapotaja biashara pale nyumbani kwake, unapokuja utaja kwenye masuala ya magari pale ni nyumbani kwake kabisa, yani ni mtu ambaye ni vitu vya kawaida sana. Lakini unapokuja kulitaja swala la kupanda gari ya Harmonize, this is another gang level, yani it is a Konde Gang achievement, kwa sababu kuna picha ambazo wamezipiga na ni picha ambazo pia zinatuonyesha kwamba wamepiga pia hatua ambayo ni nzuri, ni kubwa, moja kati ya hatua kubwa ambazo pia zinamuonesha kwamba Harmonize naye pia anapiga hatua. Mimi ningesema kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kile ninapoitwa leo, ninapokuwa nimeipata nafasi ya kukusogezea habari, hebu pia ni share ya kwamba Awilo ameblaze gari ya Harmonize kwa mara ya kwanza. Awilo ameweza kuingia kwenye gari ya Harmonize kwa mara ya kwanza. Hatujaona, hajawahi kuingia kwenye gari ya msanii maarufu Tanzania, hatujawahi kuona kitu kama hicho, lakini ikiwa ni kwa mara ya kwanza amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye ile gari na ameiblaze, it is a blessing thing. Na mimi ningesema mwana HAS_BILLION, kila mwenendo ambao Awilo atakuwa anaupiga na Harmonize, Konde Gang na msanii mwingine, labda kama atajitokeza celebrity mwingine, basi wewe ni concert tu kwa njia ya comment, niandikie, e bwana, Awilo ameshapita sehemu fulani, ameshafanya mtu fulani hivi. Mimi nitakwambia kama nifahamu, nakwambia yeah, I know that, I know that. Kama nitakuwa sifahamu, nakwambia I don't know that. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni lazima nitakuwa navisogeza kwa ajili yako. Ni moja kati ya story kubwa ambayo nimeipokea, ningesema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Nikusisitize, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele, hakuna ambacho kitakupita.
Yeah. Ah, okay, no problem. I have no problem. Thank you, thank you so much. This is a good, big invitation from. Yeah. Ah, okay, no problem. I have no problem. Thank you, thank you so much. This is a good, big invitation from.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.